Masingomaza wanawaharibu vijana hasa wa sasa?
Kijana wa kiume hawezi kwenda kwa mama tu ambaye haeleweki.
Kwa hiyo hao masingomaza tunaweza tukaingiza kwenye mishangazi.
Eh. Shangazi.
Tena siku hizi vijana jamani, mitandao inatuharibu sana. Unakuta hadi magrupu ya kutafutiana watu.
Eh.
Hiyo mishangazi.
Ndio.
Ehe.
Ha.
Umeshaona, yani vijana wanaharibika sana.
Yaani
Kwamba zamani mtu akiwa amefiwa labda mwenza wake weza wa kiume ama wa
mm.
Okay.
kike, lazima kuna mtu anarisi. Sasa hivi baada ya kurisi watu wanasema sogea tuendeleze maisha.
Mm. Mm.
Sogea tukae.
Sogea tukae au sogea tujenge. Umri ni namba.
Hapana.
Umri sio namba.
Eh.
Sasa
We
Hata mwenyewe
umri ni
haiwezekani.
nakata sio kweli.
namba.
Yaani namba kwenye nini yani?
Si ndo hapo?
Sasa umri una umri wa miaka 15.
Eh, sawa, sasa unajua ulivyotaja wewe, unajua kuna kale ka mtaani kwetu ama sasa hivi unakuta umri ni namba tu, mimi naweza nikafanya hivi na hivi.
Sasa hizo si namba? Mm. Mm. Mm.
Ah, hiyo ndo hapana.
Umri ni namba. Umri ni namba.
Kuna vitu umri ni namba, kuna vingine bwana umri inabidi uchukue nafasi yake.
Mwingine hata ehe.
Aya, sawa, unasema ni vitu vingine unaweza ukachukua nafasi yako.
Eh.
Tunasema umri ni namba. Rozi, Rozi, sawa, mimi nasema umri ni namba.
Wewe ndo unasema umri ni namba.
Mm.
Rozi, unaweza ukawa na mtu mwenye umri wa miaka 50.
Kuwa naye wapi yani?
Kuwa wapi yani? Kama kukaa hapa hivi fresh.
Asio kukaa, wewe utakaa. Mimi sisemi kukaa, na namaanisha kwamba unaweza ukawa
Wewe unataka niwe naye wapi?
Kuwa kwenye
na mwenza wako mwenyewe zaidi ya umri wa miaka 50 au 50.
Kwa sasa hivi?
Mm.
Awe. Sasa hizo laana hizo.
Mbona wadada mjini sasa hivi wanakuambia umri ni namba? Yaani umri ni
Hata kama muda mwingine hata anayekwambia umri ni namba au na mbaba wangu, unakuta baba yake hana hiyo miaka 50.
Mm.
Yaani ukiona unakimbilia mtoto wa kike kwenye watu wa age hizo, mtu ana miaka 50, wewe una miaka 20 na una miaka 10 na wewe bado
Mm. Mm. Yeah. Lakini
inabidi ukapimwe.
mshamba, yaani akili yako
sio ushamba. Mimi ninachoamini asilimia kubwa tukiangalia wadada wengi, wanaume ndio wana umri mkubwa kuliko wanawake.
ni kweli, lakini sio hivyo. Miaka 50 kwa 20 sijui we
Sasa kama unaweza kuwa na amekuzidi miaka 2, hata miaka 8 si fresh tu.
at least ya miaka 6, 5, 7.
Mm.
Ila sio 50.
Sawa bana.
Sio 10 na si baba yangu huyo.
Huyo ni Rose anakuambia at least miaka 6, 7, 8. Ndio maana mkasema umri ni namba. Sawa, nikukaribisha sana mtazamaji wa FGA TV katika kipindi cha Tea Talk. Na katika Tea Talk leo tunayo mada ambayo inasema, je, masingomaza wanawaharibu vijana hasa wa sasa?
Mhm.
Mm?
Ah,
Unao nafasi ya kutuma ujumbe wako mfupi na wewe kuchangia mada hii ambayo tumeweka mezani kwa ajili ya kuijadili. Hapa nipo na Rose Paul, lakini pia nipo na Neema Kayugwa.
neema kawaida.
Mimi naye kuongozea mada naitwa Glizon Michael. Tumeongelea swala la kusema umri ni namba.
Umri.
Wote mkabisha.
Ah, umri ni namba. Kuna vitu vingine jamani, inabidi watu waelewe,
Kuna vingine tunatakiwa kuangalia.
Mm. Kwamba namba kubwa au ndogo.
waangalie umri ni namba.
Ehe.
Lakini si inagawanyika.
Mfano inagawanyika ndio. Sasa mfano kwenye hasa kwenye mahusiano, kwenye elimu kweli umri sio namba.
Mm.
Mtu anaweza akasoma hata akiwa kikongwe nini, yani mradi tu ile elimu ambayo anaitaka aipate aipate.
Mm.
Ni kweli.
Sasa kwenye
Lakini kwenye swala zima la mahusiano hapana, kuna vitu vingine umri ni namba. Mimi sasa hivi na miaka sema miaka uongo kutaja.
ila kitu.
Mimi sasa hivi na uwezo wa kudate na mtu mwenye miaka 30, yaani asifike 40,
Mm.
Ehe, ni kweli.
kwenye acheze kwenye hizo 30, haitegemei sasa ni ipi sasa mpaka kwenye 28 hivi hivi, yani hapo.
Mm. Mm.
Ila yule wa 40, 50,
Mm.
Kula mzazi wako.
Ana hela sasa.
anaweza kaa mzazi au akawa hata ba mdogo wangu, akawa hata kaka.
Mm. Ana hela lakini sasa.
Sasa kwenye hela, hebu
Mm.
Tangaza.
tumuulize Rose hapo kwenye hela tu.
Kwa nini anitupie mpira mimi wa hela?
Kwamba Rose kisa amependeza ama Aya, Rose umerushiwa kibuyu wewe sasa. Mm.
Hela zinatafutwa, hata mimi sinaweza kutafuta. Wewe unanionaje? Mwenye mpambanaji. Kwa hiyo siwezi nikaekea matarajio kwa mtu lazima ni date na fulani kwa sababu ana hela.
Sawa.
No.
Mm. Kwamba wewe hauwazi hela.
Mahusiano sio pesa.
Lakini ikatokea umempenda wa miaka 50.
Mungu aniepushe, hizo ni laana bwana.
Sasa wewe utakuwa una matatizo ya akili.
Sawa, tukirudi kwenye mada yetu mnasema mara laana mara nini.
Eh.
Mimi hayo hayanihusu wala sipo huko. Lakini nikija nikikufuma Rose kwenye 18 upo na huyo mwista nitakukumbusha.
Inategemea na sasa umemkuta kwenye wakati gani.
Mm. Lakini hapa
Maisha mengine yanakuforce uingie sehemu ambazo we mwenyewe kutarajia.
Mimi sitaki.
Lakini Rose kasema ni laana, sawa. Sawa.
Yaani unajua yakikukuta unaweza ukasema hii sio laana, Mungu nisamee.
Okay, sawa. Tukirejea kwenye mada yetu ambayo inasema je, masingomaza ndo wanaongoza kwa kuharibu vijana wa sasa au vijana wenzetu. Nyie mnahisi kuna mchango wote ambao masingomaza wanasababisha vijana wengi kuingia kwenye wimbi la mahusiano na watu wenye eji kubwa?
Mm.
Ukiuhalisia, ukiangalia kwa dunia yetu hii ya sasa hivi ama utandawazi huu ambao umeendelea, ni kweli vinatokea hivyo vitu.
Ndio. Yes.
Ukiangalia mimi tayari nimesha kuwa na familia au nimesha kuwa na watoto wangu wawili, nimeachana na yule mzazi mwenzangu. Ninachotafuta mimi ni sasa kustarehe. Na huwezi kumtafuta kibabu,
Kibabu.
Gari bovu
lazima utaenda kwenye 20.
Kwani kibabu hakiwezi kustarehe?
linavutwa na gari zima.
Hapana. Sasa umetoka kwa labda mzazi mwenzio alikuwa na miaka labda 42, labda 50, 50 tayari ameshaenda sana. Kwenye 40, 30 huko.
Ndio.
Sasa sina haja tena, kama nilimeshaanzisha familia, nimekuwa na familia, siwezi tena tafuta tena yule yani mtu ambaye atanipa mawazo. Lazima utafute yule mtu ambaye kidogo age imeshuka kidogo, ama ndo tunasema wanasema vibenteni. Ndo kitu ambacho kinapelekea masingomaza wengi kuharibu wale vijana, kwa sababu wale nao wanakuwa hawafanyi kazi yoyote, wanategemea wale watu ambao wanaenda kuwalea nao. Ukiangalia asilimia kubwa pia aina ya wamama hao wanakuwa na mshiko.
Unakuwa na hela, maisha fulani hivi.
Huwezi lazima umshawishi au kijana wa kiume hawezi kwenda kwa mama tu ambaye haeleweki.
Kwa hiyo hao masingomaza tunaweza tukaingiza kwenye mishangazi.
Eh.
Sawa bana, ni maneno ya Neema anakuambia masingomaza.
Kwa upande
Nataka
Kwa baadhi ambao
mwingine
na.
wanafanya hizo tabia, kuna masingo madha wengine wanajielewa na wanakaa na familia zao, wanasema nimeshaachana na huyu mtu basi nitulie nilee watoto.
ni kweli. Nilee watoto.
Ila kuna wale ambao walizaa au wakapata hizo familia, hawakuwa na matarajio ya kupata hizo familia, basi anatafuta mtu ambaye anaweza akaendana naye pia.
Ndio.
Kwa hiyo hao ndio tunaweka kwenye hilo kundi. Ila kuna wengine wanatulia na familia zao na wanalea watoto kama kawaida wakiwa
Kwa hiyo Kwa
Ni kweli.
wenyewe.
hiyo wengine wanatulia kwenye familia zao.
Mm.
Wewe Lozi, unafikiri hasa yani singomaza anafuata nini kwa kijana mdogo ambaye anaona kama huyu ni mtoto wangu ama huyu ni mdogo wangu?
Afu amna, kama alivyosema Neema, ni moja ya starehe na kujiliwaza, lakini muda mwingine amna kwenye starehe hamnaga udogo wala ukubwa, nikwambie tu hilo swala.
Unajua Sasa unajiliwaza na mdogo wako, yani mtoto. Kwa hiyo mnarudi kwenye ile ile kauli ya kusema umri ni namba. Si ndio?
Yaani kwenye swala la starehe tusidanganyane. Sometimes hamnaga udogo wala ukubwa. Inategemeana tu na mtu ambaye uko naye, lakini muda mwingine tunawasema sana hao masingle mother, lakini vijana pia ulimbukeni
Ndio.
Mm.
unatusumbua na kushindwa kujitambua.
Yeah. Mm.
Kwa sababu gani? Unamkuta kijana anashindwa kutafuta.
Yes.
Umeshaona?
Ndio.
Akishindwa kutafuta, anachokifanya anamtegemea mimi nipate mama
Yeah.
Ndiyo.
wangu mmoja.
Sasa sawa sawa. Hapo hapo.
Uvivu, yani vijana wengi wa kiume ni wavivu.
Haya, tunarudi tena kwa vijana kusema vijana ni wavivu. Unahisi kati ya kijana na singomaza nani anamfuata mwenzake?
Ah, hapo.
Kuna ile kujilengesha, alafu kuna nyingine mtu anakufuata.
Hiyo kujilengesha inakuwaje?
Wow.
Yaani unajilengeshaje? Yaani unajitega, yani kwamba unatega sura hivi ama?
Uji, kuna wakaka wa mjini washakuwa ubitozi, yani ubisho umekuwa
Yeah.
Mhm.
mwingi, utozi mwingi, hataki kufanya kazi, umesha anataka kamsereleko.
Ndio.
Yeye ana magrupu yake ya watu ambao tena siku hizi vijana jamani, mitandao inatuharibu sana. Unakuta hadi magrupu ya kutafutiana watu.
Eh.
Hiyo mishangazi.
Ha.
Umeshaona, yani vijana wanaharibika sana.
Yani
Sawa, Lozi unasema ubitozi mwingi kwa vijana. Lakini ubitozi si wanasema ndo maridadi, kijana lazima utanashati nini?
umaridadi gani yani?
Hatujakataa umaridadi unaficha maskini, lakini yani unajua kuna mambo yanapitiliza mpaka yanaboa sasa.
Sio vile.
Mm.
Yaani mtu yani hataki kufanya kazi, lakini anataka kuishi vizuri, anataka maisha mazuri, anataka kupendeza.
Yeah.
Sasa utatolea wapi pesa?
Kwa hiyo ndo anabidi aende kwa singomaza.
Lazima ashawishike. Yaani lazima atatafuta masingo madha au atatafuta au mishangazi, licha ya hivyo ataenda kuiba.
Kwa hiyo sasa sijui hata nizungumziaje vijana kwa sababu yani Lozi hapa anabidi kunikaba kote kote.
Yaani
Anasema kama hautoenda kwa mshangazi unabidi ukaibe. Ukiiba unacho. Ukienda kwa mshangazi unacho. Tutakuja tuangalie athari za kuingia kwa mshangazi kwa
Kwa sababu hutaki kufanya kazi.
eh.
vijana. Sawa. Kwako Neema, wewe unafikiri ni kitu gani? Maana Lozi hapa anasema hadi magrupu yanachangia. Wewe kwako unaona ni kitu gani ambacho hasa kinachangia masingomaza kwenda kwa vijana, vijana kwenda kwa masingomaza, au ndo wanataka ile damu changa?
Mm. Damu changa nayo ni sababu.
Gari bovu linavutwa na gari zima.
Lakini kitu ambacho naweza nikasema kwa upande wa masingomaza hawa wenyewe wanawaharibu hawa vijana kwa namna nyingi.
Yes.
Kwa maana kuwaharibu kisaikolojia kutokana na zile ambazo asilimia kubwa ya hawa aina ya watu hawa ni wanakuwa kwanza na mshiko.
Ndio.
Kijana anasema ha, yani hela ipo nje nje, mimi ni nani?
Watu wanapenda mseleko.
Tunaingia pale pale kwenye kamseleko.
Kitonga.
Anaharibu, unakuta vijana wengi wanakuwa ni wavivu. Wanakuwa ni wavivu sana. Lakini pia wengine unakuta vijana hawa wao pia ni tegemeo la familia.
Kwa hiyo anafanya nini? Sawa na mwanamke wangu ambaye nimetengeneza naye familia, pia ukute na labda wengine wana familia au wengine hawana.
Ndio.
Anaenda kwa yule ili kupata hela.
Apate hela.
Hiyo hela ambayo itamsaidia yeye, familia na kila kitu ambacho anakihitaji. Kwa hiyo tayari hapo unakuta na yeye kila mtu ni tegemeo kwa mwenzie. Single mother yeye anamtegemea yule kwa ajili ya kumburudisha, lakini kumliwaza na vitu ambavyo amepitia kwenye familia au kutokana na mwenza wake labda alikufa au ameachana.
Ndio.
Lakini kwa kijana yeye ambaye tunamuongelea anaharibikiwa vipi ni kutokana na ule uvivu ambao wako nao asilimia kubwa ya vijana. Wengine wanakuwa na ile tamaa ya pesa, wapate pesa kwa wale, lakini hamna chochote ambacho kinakuwa kinaendelea kati yao. Kwa hiyo kwa masingle mother ambao wana hii tabia kiuhalisia, kuna kitu wanakipunguza nguvu kazi ya
Sawa.
Na
Sawa.
taifa.
wanajipunguzia heshima pia.
Kuna usemi nilikuwa na pita pita katika anga zangu huko, nikakutana nao watu wakizungumza, wakiteta. Nikabidi niwasikilize. Wanasema hii habari ya single mother lakini pamoja na single father imetokana na wazee wetu wa zamani. Umeona kwamba zamani mtu akiwa amefiwa labda mwenza wake weza wa kiume ama wa kike, lazima kuna mtu anarisi. Sasa hivi baada ya kurisi watu wanasema sogea tuendeleze maisha.
Sogea tukae.
Sogea tukae au sogea tujenge. Nyie mnahisi kuna uwiano wote kati ya hicho kitu kilichopita na sasa?
Uwiano hapo kwangu hamna
Upo tofauti.
Upo tofauti.
tofauti.
Yeah. Kwa sababu sogea tukae ya sasa hivi inaongeleka kwa dunia ya sasa ni ile mimi na wewe tunasogezana tunakaa kwenu, labda hawajui, wanajua wewe umepanga unajitegemea, na huyu naye anajua umepanga unajitegemea, kumbe tayari watu mshaoana, mmesogezana, mmekaa.
Sasa hivi ndoa za mkeka nyingi.
Nyingi sana.
Watu kwa mnaishi nyumbani, si kila mtu anajua anaishi kivyake, kumbe watu mmekaa pamoja.
Yeah.
Ila ile ya zamani ni kwamba wewe umeoa, umefariki, basi mdogo wako au kakaako ndo atamrithi mke wako.
Na kwako tayari unakuwa umesha.
Hii anatoka ndani ya familia, hii anatoka nje ya familia. Vijana wanatazama pale pamoja na masingomaza. Jamani, hili jambo linazidi kuvuma na kuwa kwa kasi.
Yeah. Hapo.
Kwa sisi wenye hela, sisi wenye hela, sisi mapereshe.
Tajiri.
Kwa sisi mapereshe tunakuwa tunaona. Sasa tunatakiwa tuongee na kijana ambaye anatutazama kwa sasa pamoja na singomaza. Ni athari zipi au madhara gani ambayo anaweza yakatokea akijihusisha na mahusiano na mtu ambaye ni mdogo kwenye umri wake?
Kwa upande wangu mimi zipo ni nyingi sana. Kubwa zaidi kwa upande wa kijana moja kwa moja ambaye atajihusisha na hayo mambo ni kusema anakuwa ni yule ambaye ni tegemezi. Hana cha kufanya na hana maamuzi, lakini anakuwa na uelewa mdogo, kwa sababu kama mtu kijana angekuwa ana uelewa asingejihusisha kwenye hayo mambo. Lakini kwa upande wa masingle mother, hasara ambayo anaipata ni kujishushia heshima kwa jamii, ya jamii inakuwa haimchukuli vile ambavyo alitakiwa.
Heshima katika jamii, yeah.
Wakati alitakiwa akae na familia, watunze watoto, labda mume wake alifariki au aliachana naye, basi angechagua njia sahihi ya kukaa na familia yake na watoto wake akawalea ili heshima yake iendelee kujengeka.
Kujengeka. Rose, nataka utoe ushauri kwa singomaza lakini pia kwa kijana ambaye anatutazama kwa sasa.
Kwa vijana jamani, tufanye kazi, tujitume, tusipende kitonga. Amna cha bure kinaua na kina madhara siku zote, lakini wakina mama ma single mother waijenge basi, watujengee kizazi ambacho kina, tunasema kijana ndo nguvu ya taifa.
Kina madhara.
Kitu anachokifanya pale mtoto wake anakiona, basi anatuharibia kizazi. Kwa hiyo inabidi aweke heshima yeye kama mama ili familia iweze kusimama. Hivyo tu.
Weka heshima kama mama, familia iweze kusimama.
Familia iweze kusimama. Lakini hata vijana nao wasipende dezo sana.
Kuna maradhi.
Wakae watafute hela.
Ila ukiwaza kulima.
Kulima inasaidia, hakuna tajiri kama mtu ambaye anajihusisha na kilimo.
Sawa bwana.
Okay.
Sawa jamani, nafikiri mmepata mengi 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 sana kutoka kwa watu ambao wamechambua mada kiundani zaidi. Tumeongea upande wa vijana lakini pia upande wa masingomaza. Naona ni athari zipi au madhara yapi yanaweza kutokea endapo mtajihusisha na mtu ama kijana mwenye umri mdogo. Mimi nikusihi tu uendelee kufuatilia FGA TV kwa ajili ya kupata madini mengi. Na hichi tulichokuwa nakifanya hapa ni sio kwamba ni hichi tu, tunavyo vingi na vingi mno. Niendelee kukaribisha sana katika kufuatilia kipindi cha Tea Talk. Mimi nilikuongozea kipindi ni Godlisten Michael, lakini nilikuwa pamoja na Neema Kayugwa, bila kumsahau Rose Paul.
Rose Paul.
Tukutane wakati mwingine.